Karibu sana mtazamaji wa News Update Media katika kipindi cha mpira kitaani. Uko nami Sports Lady Edita saa 8 pamoja na mchambuzi wangu Kefa Siki Acrobatic ambaye ataenda kuizungumzia timu ya Barcelona ambayo kwa sasa imepata anguko, na ile anguko atatueleza limeanza mwaka gani mpaka sasa hivi ili anguko linazidi kuwatafuna. Katika ligi ya La Liga Barcelona anashika nafasi ya tatu akiwa na jumla ya alama 34 na akiwa na michezo 15. Na katika michuano ya UEFA Champions League katika grupu lake yuko katika kundi H akiwa anaongoza kundi hilo akiwa na jumla ya pointi 12 akiwa na michezo mitano. Kwa hiyo unaona namna gani Barcelona ambayo tulioizoea kwa miaka iliyopita na mpaka sasa utaona kwa namna moja ama nyingine imeshuka pale ambapo ipo. Niko na Kefa Siki Acrobatic kama nilivyokutambulisha, twende tukamsikilize anavyotuelezea kuhusiana na klabu hii ya FC Barcelona.
Unapozungumza FC Barcelona ni moja kati ya timu bora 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 sana kwenye soka la dunia. UEFA Champions League wanazo tano.
Tano.
Wamechukua mwaka 92, wanamfunga AC Milan bao 4-0, wakatoa 2006 wanamfunga Arsenal bao 2-1, wakatoa 2009, 2011 na 2015 wanashinda bao 3-1 mbele ya Juve pale Berlin nchini Ujerumani. Ukiwatizama FC Barcelona kwa siku za hivi karibuni hawang'ati tena, imekuwa ni joka kabisa, walikuwa juu wakashuka chini. Sasa anguko la FC Barcelona halijaanza miaka ya karibuni, anguko la FC Barcelona limeanza muda mrefu sana. FC Barcelona mwaka 1988 alikuwepo rais, alikuwa anaitwa Josep Luis Nunes. Jamaa alichokifanya kwenye timu, kulikuwa kuna matabaka, kulikuwa kuna makundi mawili, ilikuwepo kundi la wachezaji, likawepo na kundi la benchi la ufundi ambao walikuwa wana mgomo wakishinikiza jamaa ajiuzulu mwaka 1888. Na kuna kitu kinaitwa Hesperia Immunity. Hesperia Immunity hii ilikuwa ni kama mgomo ambao wachezaji wa FC Barcelona waliutengeneza wakiwa wanashinikiza rais wa klabu ajiuzulu. Jamaa alichokifanya ni kitu chepesi tu, akamwambia mimi ndio rais wa timu, akatimua wachezaji wote na benchi la ufundi, almost wachezaji 14. Josep Nunes mwaka 1888 aliwatimua wale wachezaji wote. Alivyowatimua, timu ikaingia kwenye kumsajili mwalimu ambaye ni Johan Cruyff. Leo hii unapozungumza mafanikio ya FC Barcelona, hawezi kuacha kutaja mafanikio makubwa ama ubora mkubwa aliyokuwa nao Johan Cruyff. Johan Cruyff alipoingia ndani ya FC Barcelona akaanza kuitengeneza timu, na mpango mkakati wa kwanza ambao walikuja nao FC Barcelona ilikuwa ni kutengeneza La Masia, kwa maana ya kwamba sehemu ya kutengeneza vipaji vya vijana. Vile vipaji vya vijana ambavyo wanavitengeneza La Masia, wanavitengeneza kulingana na falsafa ya FC Barcelona, wanavitengeneza kulingana na mifumo na mbinu ambazo FC Barcelona watakuja kuzitumia huko juu. Kwa hiyo alipokuja Johan Cruyff na chini ya Nunes wakafanya usajili wa wachezaji, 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 ndipo baadaye kidogo wakaja kina Guardiola. Guardiola alikuwa ni kiungo wa FC Barcelona, nambari 6, nambari 8, moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri na walikuwa na uwezo mkubwa. Walipofanikiwa kwenye ile La Masia, mafanikio ya FC Barcelona baada ya kufanya uwekezaji mwaka 88, mafanikio makubwa yakaja mwaka 1992 wanashinda bao 4-0 kwenye fainali ya UEFA. Baada ya hapo hapo katikati kidogo wakashuka, baada ya hapo wakapanda, wakaja kuwa kwenye ubora mkubwa sana. Rejea FC Barcelona ile ya 2009, 2011 wanacheza fainali ya UEFA dhidi ya Man U, fainali mbili. Rejea fainali ya 2011 Barcelona ambayo walipiga, yani wale viungo wawili wa safu ya katikati Xavi pamoja na Iniesta walipiga pasi kuizidi Man U nzima. Ule ubora waliutengeneza kwa miaka mingi ukaja kuwalipa baadaye. Sasa anguko la FC Barcelona limeanza mwaka 2008. Yaani watu wengi wanaona FC Barcelona imeanguka 2020 ikifungwa na Bayern bao 8-2 kwenye UEFA, lakini hapana. Anguko la FC Barcelona linaanzia hapa 2008. Rais wa klabu FC Barcelona alikuwa ni Joan Laporta, ambaye Laporta ni rais wa Barcelona kwa hivi sasa wakati tukizungumza. Makamu wa rais alikuwa ni Ferran Soriano ambaye kwa hivi sasa ni CEO wa Manchester City. Sawa? Wakati mkurugenzi wa ufundi alikuwa ni Txiki Begiristain ambaye kwa hivi sasa ni mkurugenzi wa michezo pale kwenye klabu ya Manchester City. Sasa mwaka 2008 wakati Soriano akiwa ni makamu wa rais, bodi ya wakurugenzi wa klabu FC Barcelona walipiga kura ya kutokuwa na imani na bwana Ferran Soriano, wakamtoa kwenye kitengo. Walipomtoa kwenye kitengo, akaja kuchukua nafasi mtu mwingine. Soriano akaondoka, akaendelea na michezo zake zingine. Mwaka 2010 Txiki Begiristain akaondoka. Txiki Begiristain ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa michezo, alikuwa ana linki nzuri, uongozi wa juu, uongozi wa chini, Benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, kwa maana ya kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alitengeneza muunganiko mzuri. Ndio maana Guardiola hakupata kazi kubwa sana kwenye kuitumia Barcelona ambayo tayari ilikuwa imetengenezwa vizuri na watangulizi wake ambao walipita, akiwemo Frank Rijkaard ambaye aliondoka 2008. Baada ya Soriano kuondoka mwaka 2010, Txiki Begiristain akaondoka, Joan Laporta akasalia kuwa peke yake. Watu ambao walikuwa na maono, watu ambao walikuwa na vision kubwa na ile timu wakawa tayari wameondoka. Baada ya hapo FC Barcelona, Laporta akaondoka kuwa rais wa timu, muda wake ulikuwa umefika tamati, akaingia Josep Maria Bartomeu. Changamoto kubwa ilianzia hapo. Bartomeu alihama kwenye mfumo wa FC Barcelona. Miaka mingi mfumo wa FC Barcelona ilikuwa ni kuwatengeneza wachezaji vijana alafu kuja kuwatumia kwenye akademi yao ya La Masia. Alipoingia Josep Maria Bartomeu akaja kuhama kwenye mfumo mama wa FC Barcelona, kutoka kutengeneza vipaji akaingia sokoni kwenda kusajili wachezaji. Ndicho kipindi ambacho tukamshuhudia Neymar, Suarez, Philippe Coutinho. FC Barcelona wakajikuta wanawasajili wachezaji wengi ambao wachezaji wametengenezwa maeneo mengine, wakawataka wale wachezaji wakacheze kwenye falsafa za FC Barcelona. Falsafa mama FC Barcelona ni tiki-taka. Unawahitaji wachezaji ambao umewatengeneza tangu chini. Wakaanzia kufeli hapo, kwa maana ya kwamba Josep Maria Bartomeu ambaye alikuwa ni rais wa wakati huo FC Barcelona alihama kwenye sera. Wale wachezaji ambao walikuwa wanatengenezwa La Masia wakawa wanatengenezwa, halafu wengi wakawa wanauzwa kwenda kwenye vilabu vingine, wengine wakawa wanatolewa kwa mikopo. FC Barcelona ikaingia kufanya usajili sokoni. Siku za mwanzoni usajili ulilipa. Ulilipa kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna cream kubwa ya La Masia, wale wa La Masia wa zamani na hawa wapya ambao walikuja, ndio kina Neymar walifanya vizuri sana. Lakini nyakati ambazo Neymar anafanya vizuri, Barcelona pia ilikuwa bora. Luis Suarez alifanya vizuri sana. Nyakati ambazo Suarez anafanya vizuri, FC Barcelona ilikuwa ni bora, ilikuwa inafanya vizuri. Kwa maana ya kwamba jamaa alihama kwenye system. Baada ya kuhama kwenye system, ikawa inawalazimu wale wachezaji wanaosajiliwa wanawalazimisha waingie kwenye falsafa za FC Barcelona, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mfano, leo hii unamwambia Philippe Coutinho Sheikh apige pasi, kitu ambacho hawezi. Philippe Coutinho tenge moja pale, piga shoot, atakupiga shoot, atafunga bao. Wakajikuta wanasajili wachezaji wengi, wanawahamisha wale wachezaji. Mchezaji katengenezwa tangu ana miaka 3, ana miaka 4, kwamba yeye akifika sehemu fulani apige shoot. Wewe unamleta na miaka 30, 25, unamwambia apige pasi, ni kitu ambacho hakiwezekani. FC Barcelona wakaingia sokoni kununua wachezaji, kushindana na vilabu vingine. Wakanunua wachezaji wengi. Wakati wananunua wachezaji wengi, wakasahau kutengeneza vya kwao. La Masia ikakosa nguvu. Vijana kutoka La Masia wengi wakawa wanatolewa kwa mkopo. Kuna udogo yuko RB Leipzig kwa hivi sasa. Msimu jana alikuwa Feyenoord kama sio PSV. Somebody Unai Simon kwa hivi sasa yuko RB Leipzig ya pale nchini Ujerumani. Ni mfano tu mwepesi. Alikuwa pale FC Barcelona, lakini jamaa akasema hao vijana mimi siwakubali, wakaondoka wote. Baada ya kuingia kwenye falsafa ya kufanya usajili mkubwa, wakaitelekeza La Masia. Baada ya kuitelekeza La Masia kutoka kufanya vizuri, changamoto kubwa ikaanzia hapo. Wakaingia sokoni kusajili, wakawa wachezaji wanaokuja wanashindwa kufita kwenye mfumo ambao timu ilikuwa ikihitaji. Waliokuwepo nyakati zao zimefika tamati. Sergio Busquets amechoka, Gerard Pique amechoka, Ter Stegen ambaye pia naye ni usajili kutoka nje amechoka, Lionel Messi kaondoka, timu ikawa haifanyi vizuri. Timu ikaingia kwenye madeni makubwa, ikaingia kwenye anguko kubwa la kiuchumi. Kwenye nyakati kipindi cha corona, by the way, timu nyingi pale Ulaya zilipitia maanguko ya kipesa, lakini Barcelona ilikuwa ni mara mbili zaidi kwa sababu walitumia pesa nyingi sana kwenye kufanya usajili na maisha mengineyo, kulipa wachezaji na vitu vinginevyo, wakasahau kutengeneza msingi imara. Wakajikuta hata kwa hivi sasa wanahitaji kutumia nguvu kubwa, wanahitaji kutumia pesa nyingi, wanahitaji kutumia vitu vingi kwa ajili ya maisha mengine kwenda. Wakaingia kwenye bank craft, kwa maana ya kwamba kwenye ukosefu mkubwa wa pesa. Baadaye Bartomeu anaondoka. Anapoondoka Bartomeu, Joan Laporta inamlazimu anaingia kwenye timu ambaye kwa hivi sasa amekuja kuwa ni rais wa timu kwa mara ya pili. Ameuza studio za club FC Barcelona, lengo timu ijiendeshe. Ule uwanja wa Camp Nou, uwanja ambao ni uwanja mkubwa sababu almost unaweza kuingiza mashabiki 91,000. Ikabidi waanze kukodisha kwa ajili ya harusi. Yaani kama mtu ana harusi anakwenda kodi uwanja wa FC Barcelona. Lengo ni kwamba timu ifanye vizuri. Kwa hiyo anguko la FC Barcelona watu wengi huenda huwa wanadhani limeanzia siku za karibuni, lakini hapana. Anguko la FC Barcelona limeanza tangu muda mrefu, tangu 2008. Wanachokifanya FC Barcelona kwa hivi sasa vitu viwili: kutengeneza mipango ya muda mfupi, kutengeneza mipango ya muda mrefu. Kwenye mipango ya muda mfupi wamewasajili wachezaji wengi ambao nyakati zao zinafika tamati, ila wale wachezaji kuna kitu ambacho wanaweza wakaofa ndani ya timu. Wamewachukua hawa kina Cancelo, Akina Marcos Alonso, akina Christensen, akina Samba nani, akina Ilkay Gundogan jezi namba 22, wana mtu kama mchezaji wa zamani wa Borussia Dortmund na Bayern Munich Robert Lewandowski. Hawa ni kwa ajili ya malengo ya muda mfupi, lakini wameanza kutengeneza malengo ya muda mrefu. Barcelona kwa hivi sasa wana kundi kubwa la vijana ambao wanakuja ndani ya timu. Wana Alejandro Balde ambaye anacheza nambari 3, wana bwana mdogo Gavi, akina Pedri na wachezaji wengine wengi, kwa maana ya kwamba tayari wameanza kutengeneza malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Kwenye malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu, wamekuja na malengo ya muda mrefu kwenye benchi la ufundi. Wanamleta Xavi Hernandez Creus, nyota wa zamani wa FC Barcelona, wakiamini huyu ana nafasi kubwa ya kuja kufanya vizuri kwa miaka ya baadaye. Kwa hiyo FC Barcelona kwa hivi sasa bado hawajarudi kwenye ule ubora ambao watu wengi wanategemea, na namna ambavyo mchakato upo watachukua hata misimu 4 mpaka 5 mbele kuja kurejea kwenye ule ubora ambao watu wengi walikuwa wakiamini kwamba FC Barcelona watakuwa wana huo ubora.
Kwa Lewandowski pale ni sio sehemu sahihi kwake kwa sasa hivi.
Ni sehemu sahihi kwa malengo ya muda mfupi. Unajua kwenye timu pia kuna wakati, ni mfano tu mwepesi, hata ukihusia hata huko Bongo kuna nyakati tulioshuhudia Yanga walikuja na Wakongo wengi, watu wakaita ni Wakongo FC. Unajua kwa nini? Kuna wakati tunahitaji tu kuwachukua watu ambao tayari hauhitaji kuwafundisha vitu vingi. Yaani leo hii Lewandowski hawezi kumfundisha kufunga. Lewandowski ataona ule mpira ule pale, atafika pale atapiga, itaingia golini, kwa maana ya kwamba wale ni wachezaji ambao wapo kwenye eneo sahihi, lakini wana faida kubwa na mchango mkubwa kwa mahitaji ya siku za hivi karibuni, kwa mahitaji ya muda mfupi.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Nikushukuru mtazamaji wa News Update Media wa kipindi cha mpira kitaani kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ulikuwa nami Sports Lady Edita saa 8 pamoja na mchambuzi wangu Kefa Siki Acrobatic.